Mwaruvanda, we ni rafiki yangu, lakini pia urafiki umezidi sasa hivi, tumekuwa kama ndugu. Kwa hiyo aliwezi likatokea jambo mimi nikakaa kimya.
Ni kweli Kamugisha, lakini maneno yako ni kama vile kuna jambo zito sana ambalo nataka kuniambia. Naomba tu kuwa wazi, ni kitu gani ambacho kinahangaisha nafsi yako?
Sawa sawa. Mimi nadhani Mwaruvanda, mchumbako Mariamu unamfahamu vizuri.
Yeah, ni mchumba wangu.
Lakini kuna taarifa ambayo imetokea sio nzuri kwa upande wetu sisi kama marafiki. Nikaona ni bora zaidi taarifa nikufikishie. Mwaruvanda, kabla hujafika hapa kijijini, Mariamu alikuwa ashapata mchumba. Lakini pia kwa upande wa yule bwana ambaye alimchumbia, familia kama familia walikaa chini wakajipanga, wakatoa barua, wakatoa mpaka mahari.
Kamugisha, ngoja kwanza. Unataka kuniambia kipenzi changu Mariam alikuwa na date?
Mwaruvanda, mimi nadhani hata kwenye kusoma kwangu sijawahi kusomea somo la utani. Hichi kitu unamaanisha. Na ukiona hivyo kwamba kuna tatizo ndani yake. Kwa hiyo baada ya kufikia hapo, yule Mariamu aliposikia kwamba umefika hapa ikabidi ahairishe kila kitu. Lakini kwa jambo ambalo limekuja kujitokeza, yule kijana amepata uchizi.
Are you serious? Are you kidding me? Kamugisha, just calm down man. Kwamba unataka kuniambia kipindi niko South Africa kuna mtu alikuja kwa Mariam then baada ya kuja mimi akamwacha. Wow. It is so sad man.
Na hiyo sio kuambiwa, nimeshuhudia kwa macho yangu mimi mwenyewe. Kijana ana ari mbaya sana.
Kamugisha, kwanza naomba nikupongeze kwa sababu umekuwa rafiki mwema kwangu. Ungekuwa rafiki mwongo ungenificha haya yote. Lakini nilipokuwa niko South Africa pale Joburg, watoto wanafahamu Mwaruvanda ni nani. Ni mtu ambaye anapenda watu na ni mtu ambaye anajali hisia za watu wengine. Sipendi kuwa sababu ya mwenzangu apate tabu katika ulimwengu huu. Labda nikuahidi kitu kikubwa sana. Nahitaji kwenda kwa kina Mariam tena leo hii na nikiwa na wewe. Swala la nitaongea nini au nakwenda kufanya nini, hiyo sikuumize kichwa.
Ah, basi sawa, kwa sababu kila kitu ni mipango ndugu yangu. Kama uko tayari, mimi niko tayari, tuondoke.
Okay, sawa. Nashukuru pia. Ila samahani, ulivyoingia sikukuuliza unahitaji nini. Soda, wine, maji.
Ah, ndugu yangu, ungekuwa na nia kunipa kinywaji ungenipa toka nilivyofika hapa. Sasa hivi unaniuliza wine wakati ndugu yangu hapa naona shaanza utani wako bwana.
Unaanza uswahili. Haya.
Hizo habari bwana ndo nazisikia kwako muda huu. Sijawahi kufanya hicho kitu na wala hakijawahi kutokea katika familia. Mariam ni binti yangu. Hajawahi kutolewa barua na mtu yoyote. Mariam mimi ndo baba yake mdogo. Sijui umeshanielewa. Mariam mimi namjua kuliko mtu yoyote yule. Mariam amefanya mimi mpaka nimeachana na mke wangu. Sijui umenielewa bwana. Mke wangu alikuwa anataka kuleta habari za kumnyanyasa, mara akamnyima chakula, mara akamfanyia kitu cha ajabu, nikamwambia unaondoka katika nyumba yangu. Na kweli ameondoka. Nimelea kwa shida yule mtoto wa Mariam kaka yangu, nimehangaika naye mpaka kafika umri ule. Leo hii mambo yanataka kwenda vizuri, anatokea kidudu mtu anakuja kutia choko choko mchoko epweza mkojani hutomweza. Ya Rabbi, mambo gani haya sasa?
Mkwe, labda mimi dhumuni la kuja huku ni kutokana na zile fununu ambazo nimeambiwa au kudokezwa na baadhi ya watu, na lengo langu ni jema.
Naam bwana.
Kwa hiyo naomba usinifiche, uniambie tu ukweli, yani kama Mariam alishachumbiwa na mwanaume mwingine, kwa sababu mimi nataka kutengeneza, si kwamba nina ugomvi na mtu, hapana. Nataka tu nijue ukweli ili nijue nalitengenezaje hili swala.
Sasa wewe huyu mzee acha kumzungusha zungusha. Mwambie alokuambia hilo jambo ni mimi. Umeelewa bwana? Ujue mzee ni mnafiki sana wewe. Huyu mzee yani wewe ni mnafiki, mnafiki, mnafiki mkubwa. Sio kwenye kahawa tu, hadi unafiki unaleta hadi nyumbani. Wewe mzee mimi unijui wewe? Unijui mimi? Alafu kitu kingine ambacho ukijui, mipango yote uliokuwa unaifanya naijua. Wewe umeanza kupokea barua kabla ya bwana hajafika hapa kijijini. Umeelewa? Umekula mahali ya watu wewe. Umepanga mipango yote ya ndoa, sasa hivi unaanza kukataa. Unijui wewe mimi?
Hebu ngoja kwanza niangalie. Ha! Wewe dogo kama Anza kukukumbuka. Wewe unaitwa wewe si ndo Kamugisha?
Sio unanikumbuka mimi jirani yako mtaa wa nyuma pale. Wewe unijui wewe?
Ah. Eh bwana, hii baba mkwe. Huyu Kamugisha nishamkumbuka. Kamugisha na Mariam wamesoma shule moja, dawati moja, darasa moja. Na habari usiyojua ni kwamba Kamugisha Mariam ndio aliyomfukuzisha shule. Kamugisha alikuwa anamtongoza Mariam toka huko shuleni, akaandikiwa suspension na mwalimu mkuu. Sio umeshanielewa? Huyu bwana akafukuzwa shule kwa ajili ya mambo yake ya kijinga. Huyu mtoto amekuwa akimsumbua sana mwanangu muda mrefu. Mwanangu hana raha, akienda kuchota maji huyu bwana yuko nyuma. Huyu mwanangu nikimtuma dukani huyu bwana mara akamvuta kanga, mara akamfanyia vitu vyo. Wana makini bwana, atakuvunjia ndoa huyu. Huyu mtoto hana urafiki wowote. Huyu ni mpinzani wako katika hilo jambo. Mimi nilimkataa bwana, hana hela, hana elimu, hana kitu chochote, haulai, huku hayupo, huku hayupo. Siwezi kumpokea katika familia ya Kiarabu bwana.
We mzee mbinguni utakuwa uende. Si Abduli huyu mwabeshi si ndo kamchumbia yule.
Abduli gani bwana aliyomchumbia? Usivuruge maneno bwana. Bwana mkwe huyo ndo anamtaka mke wako. Simjui Abduli, simjui mtu yoyote huyu bwana, ni mambo yake. Bangi, wanavuta bangi mbichi hawa. Sijui umeshanielewa. Bangi wanajifusha kama udi. Sasa hayo ni madhara ya bangi. Jambo kama hili wewe mtoto huna woga, unalivalia njuga. Jambo la ndoa, watu washachukua mahela yao, wewe unakuja kutiatia mdomo wako na panki yako kama polisi. Wewe vipi bwana? Naam baba.
Mzee,
Naam baba.
labda mimi kwanza nishukuru kwa mapokezi yako, kwa sababu lengo la kuja hapa ni kujua ukweli, lakini nimejilizisha kwa majibu yako na nimeyakubali kwa sababu wewe ndio unamjua Mariam vizuri, ni binti yako.
Sasa
Niseme kitu kimoja kwamba basi acha tu sisi tutoke nikaendelea na mihangaiko mingine, lakini mimi nimeridhika na wala usiwe na wasiwasi juu ya ahadi zetu.
hakuna shida, mimi kikubwa ninachokitaka sasa hivi kwako ni kujua tu mambo ya shughuli yako vile vile.
Yako vile vile.
Ah, basi limeisha hilo baba, kila la kheri bwana.
Haina shida. Haya.
Kuwa nao makini marafiki, watoto wa so size yako bwana.
Sema una
Hebu acha bwana, hebu wewe bwana vipi wewe nitakupiga na skuli bwana. Wewe vipi bwana wewe? Mbona unakuwa unanizoea zoea jambo alikuhusu? Mimi siku inakutoka Mariamu katolewa barua ili weje sasa. Kama unamtaka huyu jamaa basi akuoe wewe bwana. Wewe vipi bwana wewe? Yaani mtoto huyu. Laiti kama serikali ingenipa ruksa ya kumiliki bunduki, ningempiga bunduki sehemu mbaya. Haja kubwa angekuwa anaisikia kwa majirani.
Mimi kwanza nashukuru kwa kufika na mapokezi ambayo nimeyapata kutoka kwenu, kwa sababu hatufahamiani. Lakini pia nijitambulishe, mimi naitwa Mwaluvanda. Mwaluvanda ni mchumba wa Mariam.
Hebu ngoja ndugu yangu. Wewe ni mchumba wa Mariam, si ndio? Ulomchumbia baada ya Abduli.
Ndio.
Kwa hiyo hapo umekuja kufanya nini? Kipi kifronti kilichokuleta hapo? Umekuja kutukebei? Au umekuja kummalizia dogo?
Hapana.
Nyooka basi.
Mimi ujio wangu ni mwema tu, kwa sababu nimeguswa na kile kitu ambacho nimekisikia kutoka kwa ndugu yenu. Nilikuwa sina taarifa. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mchumba wa Mariam kabla nikapata safari kwenda South Africa, kwa hiyo nimerudi. Kurudi Mariam hakuniambia kwamba ana mahusiano na mwanaume mwingine, si ndivyo bwana?
Kweli kweli.
Kwa hiyo leo nimepata hii taarifa, kwa kweli nimeipokea kwa huzuni sana. Nimeguswa, nikasema hapana, lazima nije kama mwanaume ili nikutane na wanaume wenzangu, tumjali mwanaume mwenzetu ambaye amepata matatizo, yawezekana mimi nikawa sababu. Na yote hii ni kwa sababu nahisi kama nitabeba lawama kwamba mimi ndio chanzo cha maradhi ya ndugu yenu, kumbe mimi sijui chochote ambacho kinachoendelea. Yeah.
Wewe mwanangu sikia basi. Wewe maamuzi yako ni nini mzee? Wewe unajua sisi tushatabika sana. Unajua jinsi gani anaumwa huyu jamaa? Eh? Tumezunguka hospitali zote, kote tumeenda, lakini huyu jamaa tiba yake haijapatikana. Huyu sio kama unavyotegemea wewe. Unajua huyu kwenye zile frustrations, kwenye briefest, kwenye zile frequencies za kwake mwenyewe zime brains. Kwa hiyo hana kitu chochote kwa hospitali, hamna kitu, akienda kwa waganga hakuna kitu. Yaani ni yeye mwenyewe tu na huyo Mariamu wake basi.
Hapo hapo Bwana Mwaluvanda pamoja na mjukuu wa Bibi Njogoli, labda tu niwaambie kitu kimoja. Bwana Abduli ambaye ni mdogo wangu mimi ana hali mbaya sana. Kwa sababu mpaka sasa hivi nafikia hatua ya kumbadilisha nguo, hawezi kuongea, hata kula kwenyewe imekuwa ni mtihani zaidi tu ya kutamka huyo Mariam ambaye sasa hivi ni mchumba wako.
Abduli kama chapati sasa hivi tunamfanya hivi tu. Hivi, hivi.
Yaani anageuza geuzwa tu, anageuza geuzwa tu.
Labda kama alivyozungumza ndugu yangu hapa, mimi nadhani tumeelewana vizuri tu. Lakini pia nimefanya hivi kwa sababu mimi tunafahamiana na ndugu yangu. Nimezoea sana sana kumuita Mr. Morrison. Ni kijana ambaye tunafahamiana vizuri, kwa hiyo nikaona ni bora zaidi nishauriane na ndugu yangu ili tuweze kufika hapa tumalize ile jambo tuende sawa kabisa.
Nimekuja kutuletea mahali yetu, si ndio?
Make mali yetu je imeyayuka hapa. Yayu.
Hapana, mimi kwa upande wangu nahisi kama mahali ni kitu kidogo sana. Kikubwa naangalia uhai na afya ya mtu. Kwa hiyo lengo tuwe as a family tushirikiane katika kuhakikisha huyu tunamtibia vizuri. Tuachane na mwanamke, tuangalie hali ya mgonjwa zaidi.
Wewe labda nafikiri ukimwona mgonjwa ndio utajua sisi tunazungumzia kitu gani. Unajua mimi sitaki kuongea sana kwa sababu najua hali ya mgonjwa. Wewe umekuja hapo umuone au sio? Hebu niachie mwanangu.
Wewe naye punguza shobo.
Nitakupiga kichwa sasa hivi na vichwa vipya ujue na vichwa vya mdundio, nikikudundia kimoja tu unatoka kinundu namna hii. Njoo muone ndani.
Shobo shobo tu kwenye familia za watu.
Fast. Njoo muone ndio tutatoa maamuzi ya kiume. Yaani mwanangu wewe ukishaona ndio utajua ufanye nini.
Okay.
Kulia kushoto mwanangu vipi shorobwenzi? Nakuaje? Njoo ndani.
Uchao tu nakusumbua.
Yale mabateni nikupetipeti kwa kanga, leo yameyeyuka moyoni, umeniachia kisanga. Siku hizi hatuonani, limebaki jina. Hata simu yangu nkipiga uishiki unaizima, ila oh. Shajua mefeli wapi, nisamee yeah.
Ndugu zangu,
Moyo na nyuma nafsi
sote ni wa kwake na kwake tutarejea.
ni kwako mjinga kima yeah. Yamenishinda nihurumie, kipofu shikishwe manati, ingalikuwa sioni naumia, mdomo nilishwe mabaki, walionazo vizuri wanauziwa, na penzi ligeuke kapi, ingalikuwa uchu nanzidia, mapenzi ya kufosi fosi, amani sina naumia.
Umefeli wapi Mariam? Ulifeli wapi kuniambia ukweli? Ulifeli wapi kuniambia kwamba wewe ni mwanamke wa aina gani? Umefeli wapi kuniambia ukweli kwamba wewe ulichumbiwa na Abduli? Nafikiri ukufahamu kwamba ukweli umweka mtu huru. Wewe ni mnyama Mariam. Siwezi kuwa na mwanamke wa aina hiyo. Kwa taarifa yako nafahamu kila kitu. Ulifikiri sintojua, si ndio? Uliona hiki kijiji au mtaa ni mkubwa sana kiasi kwamba hiyo siri yako inaweza kuishi milele, si ndio? Usichokijua ni kwamba Abdul amefariki.
Abduli amefariki? Amepatwa na nini? Mbona mimi sina taarifa hizo?
Abdul amefariki, amepata na nini? Una taarifa, si ndio? Ni nani amemuua Abdul? Ni nani amemuua Abdul, Mariam? Wewe ndio umemuua Abdul? Uliwezaje kumkubalia kuchukua mali yake na kuvunja harusi wiki moja kabla? Uliwezaje wewe? Kwa sababu yangu, si ndio? Nina pesa. Nimetoka South. Kwa nini unakuwa hivyo wewe? Hivi unafikiri kwa roho yako ya kinyama kiasi hicho mimi Mwaluvanda naweza kuishi na wewe? Nitakuwa na ujasiri gani kuishi na mwanamke kama wewe? Kama ulivyomuua Abduli. Na akitokea mwanaume mwingine bora zaidi yangu pia utaniua na mimi. Wewe ni muuaji Mariam. Wewe ni mnyama.
Mwaluvanda, unanionea. Wewe ndio una makosa. Umekaa huko miaka 6 bila hata kunitumia barua, bila kujua ninaendeleaje.
Najua nimekosea, lakini wewe ndio chanzo. Mwaluvanda, hujui mapenzi wewe. Niko tayari kumuua yote kwa ajili yako. Niko tayari pia kufa kwa ajili yako. Kosa langu liko wapi? Kosa langu liko wapi Mwaluvanda?
Ndio maana umemuua Abdul, si ndio?
Sijamuua mimi. Mimi sijamuua Abduli.
Sikia wewe mwanamke. Umenitia matatizoni sana, naonekana mimi ni muuaji juu ya Abdul. Na nilifika mpaka kwao. Na usichokijua ni kwamba nimeshuhudia maiti ya Abdul kwenye macho yangu mawili. Leo unaniambia mimi ndo sababu? Unaniambia mimi ndo chanzo cha wewe kufanya mambo yote hayo? Na kwa nini ulikubali kuchumbiwa? Ukaji wangu miaka 6 South Africa, unahusiana naye kukataa mahari ya Abdul au kumgeuka Abdul? Ina maana wewe ni mgeukaji, si ndio?
Mwaluvanda, siwezi kufanyia hivyo. Siwezi mimi.
Kimya! Sikia. Sihitaji kusema ngojera zako. Hivi ni mwanamke gani wewe? Unaleta uongo wa wazi kabisa kwamba huna makosa, uko ufe na mimi. Sihitaji kusikia ngojera ngojera zako za mashairi unaonimbia hapo. Mimi sio mtoto wa hivyo. Mimi sio kinda wa juzi. Nimepanda ndege Mariam kwa sababu yako. Kwani usingeniambia? Eh? Ina maana furaha yangu inakuwa kilio leo. Okay, nimefurahi kwa yote. Nikwambie kitu. Siko tayari kuwa na wewe tena. Mimi na wewe is over, Mariam.
Mwaluvanda, naomba unisamehe. Naomba unisamehe, siwezi kuishi bila wewe. Nimekubali na makosa. Nimekubali nimekosea. Naomba unisamehe, usiniache.
No.
Nakuomba. Mwaluvanda, naomba unisamehe, unipe nafasi nyingine. Nakuomba. Kumbuka tulipotoka Mwaluvanda, nakuomba. Usinifanyie hivyo.
Usinishike Mariam. Please. Nimekwambia kistaarabu tu. Kuanzia leo mimi na wewe basi. It's over Mariam, it's over. Siwezi kuwa na wewe. Na nikwambie kitu, narudi zangu South Africa. Sihitaji unipigie simu, sihitaji unitafute, yaani sihitaji chochote toka kwako. Na kama ulivyoingia, hii mikwato yako hii miwili, toka vile vile. Toka nyumbani kwangu.
Sina naumia, nimefeli wapi? Nimefeli wapi?
Yule kijana watu amekufa mshibadini. Kijana watu alikuwa mstarabu, kijana watu alikuwa na huruma, anahurumia kila mtu, mtoto, mtu mzima, hachagui mtu wa kumheshimu. Mwenyezi Mungu, leo nimeamini kweli vizuri havidumu. Yule mtoto alikuwa na uzuri wa asili, mtoto mweupe mstarabu, akivaa nguo inamkaa, hana tabia ya ufuska ufuska. Yule bwana alikuwa na kitu kimoja sisi Waarabu tunaita khushui.
Nyamaza! Baradhuri mkubwa wewe. Tena wewe ni mnafiki. Mariam, Abduli amekukosea nini wewe? Mtoto watu ameonyesha mapenzi yote, eh? Anakupenda, amekutolea barua, anahitaji wewe kuja kuwa mkewe, lakini wewe tazama umekuja kufanya nini? Bro, hauwezi kuwa binadamu sahihi wewe. Wewe ni mnyama. Katika watu ambao kwenye kijiji chetu wakisimama wanyama, wewe ni mnyama namba moja.
Mimi labda niseme kitu kimoja mdogo wangu, yote uliyoyasema uko sahihi na mimi naungana na wewe, tuko pamoja.
Shut up! Bro, katika watu ambao nilikuwa nawapenda duniani, wewe ni mmoja wapo. Lakini wewe ndio umekuwa mnafiki namba moja kuharibu familia hii. Familia ya Mkojani leo kijijini inasimama vipi? Watu wanatuonaje sisi? Wanatuchukuliaje sisi? Mariam,
Baba mdogo.
Abduli hayupo sasa. Mmefeli wapi? Tamaa ya pesa.
Baba mdogo, naomba unisamehe. Mimi sikutegemea kama itakuwa hivi. Sikutegemea kama Abdul atafikia hatua ya kufariki.
Nyamaza! Mtu ambaye hakuwa hata na chembe la huruma. Ni mwanamke ambaye ukisimama barabarani mtu anakuona ni mwanamke mzuri, una muonekano mzuri, kumbe ni mnafiki. Wewe ni muuaji.
Tazama sura yako. Muonekano wako nje ni mzuri sana, lakini ndani wewe ni chui. Sikia brother, kitu ambacho nataka nikwambie. Kuanzia sasa siko tena na sihitaji mnishirikishe chochote. Msalaba wa dhambi ubebeni wenyewe.
Angalia machozi yangu. Angalia huruma nafsi.
Nyamaza wewe. Leo unatenda unafiki hapa duniani. Kwa Mola wako unaenda kujibu nini? Eh? Mariam, umekosa kulia. Lakini pia hata kuchota umekosa. Umemkosa Abduli. Mwalovanda pia umemkosa. Unaenda kujibu nini kwa Mungu wako? Amewakosea nini kijana wa watu? Hamkunielewa. Lengo langu brother, hamkunielewa. Huku ni kutuzalilisha. Mnaizalilisha familia yetu sisi Mkojani. Wewe ndo brother, wewe ndo mtu mwenye akili, ingebidi usimame kama kaka. Sasa basi, nanawa mikono yangu. Mikono yangu mimi hainuki damu hata mara moja. Ila wewe na wewe mtaenda kujibu kwa Mola wenu sijui kitu gani. Hii kesi mimi simo na sitahitaji tena munishirikishe kwa jambo lolote. Mariam, Mkojani, mmeferi wapi? Ha? Kwa elimu. Ishini maisha yenu ambayo nyinyi mnataka kuishi. Wanafiki wakubwa nyinyi.
Kuwa uchu nanzidia, mapenzi ya kufosi amani sina, naumia.
Abduli, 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 Abduli hayupo baba.
Usilie. Watu wanakuambia mwana kulifind, mwana kuligeti, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Acha kujiliza bwana. Wewe ndio ulikuwa kinara wa hili jambo, mimi nilikuwa nafuata kile unachokitaka tu. Sasa tayari umefeli wapi? Wapi ulipofeli mama? Umefeli wapi? Haya, eh? Mtaka mwingi na saba hupata mwingi msiba. Eh? Vitu vingine viko wazi vya akili tu. Ah, bwana usije ukamkausha koo bure. Ndani kuna mchele, ukimaliza kulia nipikie wali nile na hela nyile.
Mamdogo, Mamdogo Abduli hayupo.
Kafa.
Mamdogo, mimi sikutegemea kama itakuwa hivi jamani.
Haya, ndio umefeli.
Mamdogo, nitakuwa mgeni wa nani mimi?
Unabaki nyumbani mama, unaendelea kufua fua, kupika nini? Ndio ukisikia umefeli wapi sasa ndio hiyo. Mimi sipo tena hiyo.
Kipofu shikishwe manati, ingalikuwa sioni naumia. Mdomo nilishe mabaki, walionazo vizuri wanauziwa.
Kuna mchele ukimaliza ubebeni.
Mapenzi ligeuke kapi, ingalikuwa uchu nanzidia. Mapenzi ya kufosi
Abduli